Ambazo zimefuzu raundi ya pili weekend hii zinamenyana ili kutafuta nafasi ya kufuzu raundi ya 16 bora. Kwa haraka haraka tuangalie ratiba ya michuano ambayo itagaragazwa siku ya Jumamosi na pia siku ya Jumapili. Kwanza tuanze na siku ya Jumamosi ambapo mechi 9 zitachezwa katika nyuga mbalimbali kote nchini Kenya. Kwanza Kakamega Homeboys watakuwa nyumbani dhidi ya Zetech University, alafu AFC Leopards wawaalike Nairobi Water, kisha Mwatate wakiwa kule sehemu za pwani wa nyumbani dhidi ya Butterfly FC, kisha Kenpoly wa nyumbani dhidi ya Kariobangi Sharks, alafu Nakumatt waalike Modern Coast Rangers nyumbani kwao. Ni mechi ambayo itagaragazwa siku ya Jumamosi, mtazamaji, katika raundi ya 32 bora ya michuano ngao ya GoTV. Ulinzi Stars watawaalika Sony Sugar katika uwanja wa Furaha, kisha Coast United wacheze na Nzoia Sugar. Karatina Homeboys watawaalika GFE 105, alafu Sofapaka mabingwa wa ligi kuu mwaka 2009 wa nyumbani dhidi ya Western Stima. Na tuangalie mechi za siku ya Jumapili. Bidco United watakuwa nyumbani dhidi ya Rainforest FC, alafu Gor Mahia mabingwa mara 15 wa ligi kuu ya soka nchini wawe nyumbani dhidi ya Bandari FC, wawakilishi kutoka Pwani. Young Divers watawaalika Eldoret Youth, kisha Wazito FC wamalizane udhia dhidi ya KCB. Na tukimalizia malizia, Ushuru FC watawalika Vihiga United, Takwa wawe nyumbani dhidi ya Savannah Cement, alafu mabingwa watetezi Tusker FC ambao pia ndo mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini mwaka 2016 watakuwa nyumbani dhidi ya Palos FC, mtazamaji. Na kumbuka kabla hata hatujachukua pumziko ni kukumbushe swali ambalo tumewauliza watazamaji kwenye mitandao ya kijamii, maanake hii leo tunazungumzia kuhusiana na kuendelea kwa michezo katika kaunti ya Kajiado, na baadaye nitampisha mwenza.